Nafasi na mimi niweze kuchangia katika mswada huu. Kwanza napenda niipongeze serikali kwa kuleta mswada huu mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria hii ni nzuri sana endapo itasimamiwa na kutekelezwa kikamilifu, hasa watumishi ambao wanahusika katika mamlaka yetu. Mimi ninao ushauri ufuatao, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza, nashauri watumishi ambao tutakuwa nao katika mamlaka hii wawe ni very proactive, yaani wawe mbele ya wakati muda wote, kuweza kutambua vivutio na vile vile kujua namna ambavyo tutapata wawekezaji. Lakini kingine, Mheshimiwa Naibu Spika, inabidi watumishi wa mamlaka hii wapate nafasi za kwenda vile vile kujifunza katika mamlaka za nchi zingine. Mwenzangu ametaja nchi kama Singapore, Rwanda, South Africa na nyingine. Hii itasaidia sana watumishi wetu wa mamlaka husika waweze kuwa mbele ya wakati, lakini vile vile waweze kujua namna ya kudili na investors ambao wanakuja. Mheshimiwa Spika, tatizo jingine ambalo naliona ni lugha. Tukiangalia wawekezaji wengi wanatoka katika nchi zingine nyingi kama China, Ujerumani, Spain na nchi zingine. Sasa na hasa Wachina mara nyingi wakija unakuta kwamba ni vigumu sana kuongea Kiingereza. Sasa kama sisi watumishi wetu wa mamlaka hawatakuwa wanaweza kuongea hizi lugha fasaha kwa ufasaha, hasa Kichina, Kijerumani, Kispanish, itakuwa ni tatizo sana kuweza kuwasaidia hao wawekezaji ambao wanakuja. Kwa hiyo mimi nashauri serikali pamoja na mambo mengine ihakikishe kwamba watumishi wa mamlaka yetu hii wawe ni ambao wanaweza kuongea lugha nyingi za kigeni, ikiwa ni pamoja na Mandarini, Kijerumani, Kispanish na lugha zingine nyingine. Mheshimiwa Naibu Spika, suala jingine ambalo limejitokeza mara kwa mara ni ubora, tuseme hatuna ubora katika customer service yetu. Mgeni anapokuja ile introduction kwanza, approach ya kwetu inakuwa sio friendly. Kwa hiyo tunapoteza sana masoko na hasa investors, potential investors, kutokana na kwamba customer service yetu ni mbovu sana. Kwa hiyo nashauri wahusika wanapokuwa kwa watumishi wa mamlaka hii wahakikishe kwamba wanakuwa trained kujua namna ya kuhandle wa potential investors ambao wanakuja katika nchi yetu, vinginevyo tutakuwa tunawapoteza. Lakini kingine, Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo jingine limekuwa ni urefu wa kuchakata maombi ya wawekezaji. Ukiangalia nchi za kwetu kama jirani hapa Rwanda kwa mfano, tunaelezwa kwamba mchakato wa kuanzia kutuma maombi na kufanikiwa kupata kibali cha leseni inachukua less than 1 month. Lakini kwetu hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, inaweza ikachukua hata miaka 5. Sasa huyo mwekezaji hawezi kukubali kuendelea kusubiri hapa miaka 5 wakati ile fursa ya uwekezaji wake inaendelea kupotea. Kwa hiyo lazima hawa wafanyakazi wa mamlaka yetu tuhakikishe kwamba na wao wanakuwa ni business friendly, lakini vile vile wanajua kwamba ni lazima namna ya kuchakata maombi yetu, ikiwa ni leseni na vibali vingine ambavyo vinahusika. Lakini vile vile, Mheshimiwa Naibu Spika, ni brochures hizi za vivutio vyetu, yani yale maeneo ya kuwekewa vitega uchumi mengi yatakuwa katika lugha ya Kiswahili au katika lugha ya Kiingereza. Lakini kama nilivyosema ni kwamba kuna watu wengi ambao watakuja kutoka katika mataifa mengine, kwa mfano China, Ujerumani, Spain, Ureno, Brazil na kwingine. Kwa hiyo hata hizi brochures hizi inabidi vile vile ziwe katika lugha ambayo inaeleweka kwa potential investors ambao wanakuja. Jingine la mwisho, Mheshimiwa, nataka niwashauri serikali, inabidi hili tuendelee, inabidi na sisi tubadilike. Mara nyingi tunasifia kwamba wazungu wameendelea, lakini kwa nini na sisi tusiendelee? Na wengi wetu humu tumesoma Ulaya na Marekani, lakini kwa nini tukirudi hapa tubadiliki? Sasa mimi naomba Mheshimiwa Naibu Spika, hebu tuangalie ni kitu gani ambacho sisi pamoja na kusoma Ulaya, kusoma Marekani na wapi, kwa nini tukija hapa hatufanyi kama wanavyofanya wenzetu? Baada ya Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja na kushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Asante sana.
Mheshimiwa Bulaya, jiandae mtoa hoja kwa maandishi. Mheshimiwa mtoa hoja.